Karibu tena katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo siku ya Jumanne. Tafakari yetu tunaipata katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya pili aya ya kwanza hadi ya tatu na ya 14 hadi ya 17. Kanisa ambalo lilikuwa linakuwa baada ya Yesu Kristo kwenda mbinguni na mitume kuweza kuhubiri katika maeneo mbalimbali hata nje ya Uyahudi, Paulo akiwa kiongozi na mtume kwa mataifa, kanisa lilipokuwa linazidi kukua, ndipo walipoweza kuibuka baadhi ya watu ambao walionekana kwamba wako ni Wakristo, lakini nia zao zilikuwa ni ovu, kulisambaratisha kanisa la Kristo, kuwasambaratisha Wakristo wasiweze kuwa na umoja katika suala zima la mafundisho stahiki ambayo yalikuwa yametolewa na wale mitume. Baada ya kuweza kuona hatari hiyo ambayo ilikuwa inalikumba kanisa la Tesalonike, ndipo Paulo anawaandikia waraka huu. Na changamoto yenyewe ilikuwa ni hii kwamba baadhi ya watu walienda na kuanza kuhubiri kwamba Yesu Kristo anakuja, na wengine wakasema kwamba ameshakuja, na wakawa wanazungumza juu ya mwisho wa dunia. Na Paulo anasema kwamba msifadhaike juu ya maneno hayo, kwamba Kristo ameshafika, na hata kama watu watawatisha katika suala zima la mafundisho yao, msitishike. Na hata kama mtu atakuja kufanya mazingaombwe ya ajabu, kuonyesha roho, uponyaji, hata katika suala zima la maneno yake, akasema wala msimsikilize huyo mtu. Anasema kwamba siku ya Bwana amesema kwamba itakuja, itakuja. Na akasema kwamba mtu akiibuka katika suala zima la kuweza kuwadanganya kwa njia yote ile, anasema kwamba msimpokee huyu mtu, kwa maana siku ya Bwana anasema kwamba itakuja tu baada ya mtu mmoja ambaye ni mkengeufu, baada ya yeye kuweza kuharibiwa, ambaye ni Shetani. Kanisa hilo ambalo lilikuwa linakuwa sana lilikumbwa pia na tatizo moja. Wale ambao walikuwa wanaonekana kwamba wao ni Wakristo lakini ndani mwao wana roho ya ajabu, walianza kuwafanya baadhi ya Wakristo wakatae mafundisho ya kina Paulo, ambayo ndani mwake yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa na mapokeo ya mafundisho ya wale mitume. Usisahau kwamba mafundisho ya Yesu Kristo kwa muda wa miaka 3 ambayo alikuwa ameyatoa, Yohana anazungumza kwamba yangeandikwa katika suala zima la Biblia, dunia isingeweza kutosha. Hivyo kulikuwa kuna mafundisho ambao walipokea kutoka kwa mitume vile Yesu alivyokuwa anawafundisha. Kundi lile wakawaambia kwamba msipokee mapokeo. Paulo anawaambia, anasema kwamba watu hawa ni wadui wa Injili. Anasema kwamba sisi tulikuja kuwahubiria Injili ya Kristo, na Mungu ndio aliwavuta akawaleta mikononi mwetu, tukawaeleza habari za Kristo. Anasema kama hao watu wao wenyewe wanakuja na kuweza kuwazungumzia maneno kama hayo, kuweni makini katika swala zima la kuweza kuwasikiliza, kwa maana tumaini letu sisi ni kwenda mbinguni. Tatizo ambalo lilikuwa limelikumba kanisa kipindi kile hadi leo lipo. Kila mtu anaibuka akizungumza habari za mwisho wa dunia, siku ya Bwana, na wengine wanaibuka wanawakataza watu katika swala zima la mapokeo. Ukiona watu wanazungumza habari kama hizo za siku ya mwisho na habari za mapokeo, si wa kwanza, walikuwepo. Na sisi leo tunawafundisha katika swala zima kwamba siku ya Bwana itakuja. Andaa moyo wako vizuri, acha kutishika na mafundisho ya ajabu ajabu. Mafundisho ya Kristo ambayo tumeyapokea kutoka kwa mitume akina Paulo yapo katika swala zima la Biblia na pia yapo katika swala zima la mapokeo. Mapokeo ni sehemu ya kanisa. Ukimwona mtu anakukataza katika swala zima la mapokeo, muangalie mara mbili mara tatu, nia na roho yake si ya Kristo. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.